Waswahili walisema kwamba mapenzi bila wivu hayanogi na wala hayaendi. Kiungo kizuri cha mapenzi ni wivu aisee. Lakini wivu ukizidi ni hatari sana, na wivu ukizidi ni kidonda kwelikweli. Nimesema haya kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku ya leo. Hichi ni kisa kinachomhusisha bwana mmoja ambaye aliamua kumkata mke wake mkono kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Alihisi mke wake ana mahusiano na bosi wake kazini. Hilo ndilo jukumu ambalo alilichukua, kumkata mkono wake. Na kumkata mkono halikuwa lengo lake. Lengo lake kubwa lilikuwa ni kumuua kabisa. Sasa ilikuwaje? Kwa nini bwana huyu akaingia wivu wa design hii, kuhisi mke wake ana mahusiano na bosi wake? Kikubwa ungana nami tuweze kukitazama kiundani kisa hichi, tuweze kujua ukweli wa yote ambayo yanaihusisha ndoa hii. Kisa chetu leo kinatukutanisha na mwanamke mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Veronica. Veronica yeye ni mwalimu, anapatikana Tanzania, mkoani Arusha, na huu ni mwaka wake wa 7 toka alipoanza kazi yake ya ualimu, na kwenye maisha yake amebahatika kupata watoto wawili na bwana ambaye walipendana sana. Na kwa mara ya kwanza Veronica leo anashare nasi story, anatuambia kwamba mahusiano yeye na mume wake ambaye leo amemkata mkono ni mahusiano ambayo yalianza tangu walipokuwa form 4. It means kwamba watu hawa walianza mahusiano zamani kweli kweli na walikuwa wanajuana vilivyo. Lakini swala la wivu kwa mume wa Vero ni jambo ambalo Vero anasema kwamba amelizoea. Mume wake amekuwa ana wivu wa kupindukia. Hadi alipokuja kumwoa bado mume wake alikuwa ni mtu mwenye wivu kweli kweli. Veronica anazidi kutusimulia tabia ya mume wake ni kwamba alikuwa hapendi kabisa Veronica hata kuzungumza na simu kwa muda mrefu, haijalishi anazungumza na nani. Hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinamkwaza na kinamkera kweli kweli mume wake. Anachokifanya ni kipigo, matukano na mambo mengine mbalimbali. Veronica anasema kwamba siku moja alikuwa akiongea na baba yake kwenye simu. Waliongea kwa muda kama wa dakika 5-6 hivi. Kile ni kitendo ambacho kilimkwaza sana mume wake. Baada ya kukata simu, bwana huyu alimfokea na kumpa kipigo heavy. Alikuwa anaongea nini na baba yake? Au alikuwa akimshtakia kwa yote ambayo amekuwa akiyafanya? Kiukweli ni wivu ulikuwa ni wa ajabu kweli kweli. Jambo lingine Veronica anatusimulia, anasema kwamba siku moja pia alikuwa akiongea na dada yake. Aliongea kwa muda mrefu kidogo. Baada ya kumaliza mazungumzo yeye na dada yake, mume wake akachukua jukumu la kuvunja ile simu na kumuuliza, ulikuwa unaongea nini na dada yako? Au mlikuwa mkinisema mlikuwa mna mpango gani kwenye maisha yangu? Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kujishtukia sana na kuwa na hofu na ndoa yake. Labda Veronica ni mtu ambaye ana mahusiano mengine pembeni au ana mpango mwingine kabisa kwenye ndoa yake. Na hiyo haitoshi, siku moja Veronica anatusimulia kwamba mume wake alimfuata hadi shuleni kwenda kuongea na mkuu wa shule kwa nini amekuwa anampa kazi nyingi sana mke wake na inayompelekea anachelewa kurudi nyumbani, anamuoverwork. Hichi ni kitu ambacho hakitaki na anahisi yawezekana kuna mahusiano, hivyo ni lazima akae mbali na mke wake. Kiukweli bwana huyu alionekana kama ni mtu ambaye amechanganyikiwa, lakini alichokuwa anakifanya ulikuwa si wivu wa kawaida kama wivu ambao tuko nao wanaume wengine. Lakini maisha yalikuwa ni ya tabu mpaka wakabahatika kupata watoto wawili. Maisha yakawa ni ya shida hivyo hivyo, ya kufukuzana, kutupiana maneno, kupigana. Kikweli ndoa ya mwalimu Veronica haikuwa na amani. Yote hii kutokana tu na wivu uliopita kiasi wa kupindukia kwa mume wake. Sasa kimbwanga yote 9 10, Veronica anatusimulia siku ambayo alikatwa mkono wake, maskini ya Mungu. Yote hii kwa sababu ya wivu wa kimapenzi. Na kabla ya hapo, Veronica anasema kwamba mume amekuwa na tabia siku akisafiri, anaporudi wala hasemi kama anarudi, anarudi usiku ili aweze kumvizia kama tamkuta ama hatamkuta ama yupo na mwanaume mwingine. Hiyo ndio ilikuwa ni tabia yake. Sasa siku ambayo Veronica anasema ndio siku ambayo alikatwa mkono wake na mume wake, mume siku hiyo alikuwa amesafiri. Siku anayorudi Veronica alikuwa shuleni. Na sababu ya Veronica muda mwingi kuwa shuleni na kufanya kazi za ziada ni kutokana tu yeye ndiye mwalimu ambaye anakaa jirani na shule. Kwa hiyo mara nyingi hata mwalimu mkuu huwa anamtumia kwenye majukumu ya hapa na pale, iwe weekend ama hata nje ya muda wa kazi. Kwa hiyo siku hiyo bwana aliporudi majira ya jioni, aliwakuta watoto pamoja na msichana wa kazi. Akauliza, mama yuko wapi?
Wakasema mama yupo kazini hadi sasa hajarudi. Hichi ni kitendo ambacho kilimkasirisha sana bwana huyu. Jukumu alilofanya kwa hasira, akawafungia watoto kwenye chumba pamoja na msichana wa kazi, akaenda kuchukua panga, akaanza kumsubiri mama kurudi. Lakini Veronica aliporudi, anasema alikutana na kitu cha ajabu ambacho hakukitegemea maishani mwake. Kwanza alipoingia ndani aliona nyumba ipo kimya, hakuna mtu aliyewasha TV wala redio wala kitu kingine chochote kile, na watoto hawaoni wala msichana wa kazi. Akajiuliza watu hawa wamekwenda wapi? Kumbe mume amewafungia chumbani na yeye amejificha, anasubiri tu mama aingie aanze kumshughulikia na mapanga. Mama alipoita watoto zake wakamwambia tuko chumbani, japo alijibu kwa uoga. Mama anapokwenda kutaka kufungua mlango, hapo ndipo alipoona ameanza kushambuliwa na mapanga. Alipotazama vizuri akagundua ni mume wake, maskini ya Mungu. Hichi ni kitu ambacho Vero anasema hakuamini macho yake. Kwa nini mume wake anampiga kwa staili hii na anataka kumuua kwa kumpigia panga? Kikweli alianza kumburuza na mapanga na nia yake ilikuwa ni kumkata kichwa, ila Vero alikuwa akijikinga na mikono. Lakini alipokuja kujikinga na mkono wake wa kulia, hapo ndipo mkono wake ulipofyekwa na kwenda chini, na bado bwana huyu akaendelea kumtembezea kipigo na kumcharanga mapanga mgongoni. Veronica alipiga kelele kuomba msaada, majirani wakafika kwa kasi kwa ajili ya kumsaidia, na hapo ndipo Veronica alipopata nafasi ya kuokolewa kwenye kile nusu kifo ambacho alikuwa anataka kukipata kupitia kwa mume wake. Baada ya hapo Vero akapelekwa hospitali, lakini bwana huyo walimdhibiti wakampeleka polisi, na huko katika kupambana pambana bwana kiukweli alifanikiwa kutoka polisi. Vero akapelekwa hospitali akapata matibabu, na bahati nzuri alifanikiwa kupona na kuruhusiwa kurudi nyumbani, na huo ndio ukawa ni mwanzo mwisho wa Vero kuwa tena kwenye ndoa. Tukio hili lilitokea mwaka 2020, na hivi sasa ambavyo mimi nakusimulia kisa hichi kinachomhusisha Mwalimu Vero kutoka Arusha ni miaka miwili imepita. Leo ni mwaka 2021. Vero, hili ni jambo ambalo anasema hatakuja kulisahau maisha yake yote. Kwa sasa anaishi na mama yake pamoja yeye na watoto zake wawili wa kiume. Hana habari tena na mume wake, hataki kumsikia mume ama hataki kusikia habari za wanaume. Kama aliweza kunusulika kifo kwenye ndoa, je, ni kitu gani kingine kinaweza kikamshawishi Vero kurudi kwenye ndoa? Vipi wewe mwanaume ambaye unanisikiliza kwa sasa, wivu wako ni wa design gani? Huwa inakuwaje kwa mfano unapohisi ama unapopata wasiwasi mkeo ana mahusiano na mtu mwingine, huwa unachukua jukumu gani? Nitapenda kuiona comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe channel yetu hii inaitwa Bongo Leo. Tukutane kwa wakati mwingine. Asante.